Simon Paul Ngilisho ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini katika mkoa wa Arusha, lakini katika kanda ya kaskazini mwa Tanzania yenye mikoa yake minne na wilaya zake zote. Ili kuhusiana na swala la kutokuwa na demokrasia katika vyama vyetu, ni kweli na siwezi kudanganya, ni kweli kwamba mfumo wa vyama vingi unapaswa kujengwa na demokrasia ya kweli inayofuata katiba. Sasa vyama vyetu hivi vikubwa vikubwa havifuati katiba, kwa sababu migogoro inatokea kutokana na ung'ang'anizi, uchu wa madaraka. Na nataka kutumia nafasi hii kwamba tukitaka kujenga demokrasia tuache uchu wa madaraka. Uchu wa madaraka unatuharibia demokrasia, na badala yake tunaweza kusema kwamba tunanyimwa haki ya demokrasia. Ikajikuta kwamba sisi wenyewe tunajinyima demokrasia. Sasa vurugu zinazotokea katika uchaguzi ni kwa sababu demokrasia ya mfumo wa katiba katika kupata wagombea, katika kuitumia ruzuku vizuri. Ruzuku inakuja kwa ajili ya wenye viti, aidha wenye viti wa kanda, wenye viti wa wilaya, wenye viti wa mkoa ama mwenyekiti wa taifa. Hii inachangia sana wachache wao kufaidika na chama badala ya kutumia maslahi katika chama, watu wote pamoja na wanachama wakapata kufaidika na chama chao. Sasa tukikataa kufuata katiba ya chama, hata tukidai katiba ya nchi itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo naweza kusema katika hivi vyama demokrasia inakosekana kwa sababu zile sheria zinazotoka katika ofisi ya msajili hazitekelezwi. Tunaambiwa kabisa chama kiweze kuwa chama kizuri lazima kifate utaratibu wa katiba yake. Na unaposema hivi karibuni Chadema wameleteana shida na wameleteana vurugu, ni kweli. Ni kwa sababu ndani ya Chadema walipaswa kuitumia katiba yao vizuri, walipaswa kuijenga katiba yao vizuri na kuhakikisha kwamba lolote linalofanyika lazima waangalie mstari wa sheria wa katiba unasema nini. Sasa hizi vurugu zinaashiria kwamba tuna uchanga katika demokrasia pamoja na ukubwa wa chama. Na ndio maana nasema chama changu si kikubwa sana, lakini ni kikubwa kwa sababu kimepevuka kidemokrasia. Kimepevuka kidemokrasia kwa sababu kinatumia nafasi ya demokrasia kujenga demokrasia, kwa sababu kinafuata katiba. Na kinapokwenda kwenye mikutano kinakwenda kutangaza sera, akiendi kutangaza mambo ya ndani ya chama. Sasa tuna viongozi wengine wakishindwana katika chama, wakiingia kwenye majukwaa wanaanza kusemezana. Na mimi siwezi kusema Chadema, hata Chama cha Mapinduzi tumesikia kwamba kuna migogoro ya ndani ambayo wengi wao walikuwa wana migogoro na chama chao kwa sababu ya kura za maoni. Hii ni kwa sababu hawafuati katiba.
KM Online TV.